Karibu msikilizaji katika sehemu ya 8 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Nina Imani Yatakwisha. Katika sehemu ya 7, kama nakumbuka vizuri, tuliishia pale ambapo Lawrence alikuwa amepokea taarifa kwamba rafiki yake alikuwa amekamatwa na yupo kituo cha polisi na hata alikuwa hajui ni kitu gani amekifanya. Lawrence alizungumza kulalamika sana. Je, swali ni kwamba Teddy alikuwa amefanya kitu gani mpaka apelekwe kituo cha polisi? Lakini mara ya mwisho kabisa kama nakumbuka ni kwamba Teddy alikuwa ameingia nyumbani kwa Rachel mara baada ya kutumiwa message kwamba Rachel anamhitaji kwa namba mpya, na alipokuwa anajaribu kupiga namba ya Rachel kila muda ilikuwa haipokelewi, na ndipo alipoamua kwenda kuzama ndani ya geti la nyumba ya kina Rachel, na leo hii tunakuja kupata taarifa kwamba yupo kituo cha polisi. Mambo yalikuwaje? Basi twende pamoja ndani ya sehemu hii hapa ya 8, nitakujuza. Mimi ni director Weni, mtunzi ni Hansi Masilin, na simulizi imeandaliwa na kuletwa kwa Simulizi Mix. Utaipata kupitia YouTube channel yetu ya Simulizi Mix, lakini ndani ya S-Mix app unaipata kwa uzuri kabisa msimu wa pili mpaka mwisho kabisa. Tuendelee na sehemu hii hapa ya 8 kujua nini kiliendelea. Karibu sana Eliza. Asante sana. Walikuwa ni Lamek pamoja na Eliza ambao walikuwa wamekutana ndani ya hoteli ambayo haikuwa ni ile iliyokuwa inamilikiwa na babake na Lamek. Japo Eliza alikuwa mahali hapa, lakini usoni mwake hakuonesha kuwa na furaha kabisa. Nimefurahi kuitikia wito wangu. Lamek alizungumza akionesha furaha ambayo ilikuwa iko ndani ya nafsi yake. Eliza yeye aliishia tu kutabasamu. Vyakula bwana vikawa vimeagizwa na kuletwa na kuanza kula taratibu kabisa, huku akiendeleza maongezi yao tu ya hapa na pale kusindikiza chakula hicho. Lakini kadri ya utamu wa chakula ulivyokuwa unazidi kuendelea tu, ukimya nao ulikuwa ukitawala kwa wawili hao. Wakati Eliza akiwa yuko busy tu kusokota chakula ndani ya kinywa chake pasipo kufumbua kinywa chake, Lamek alikuwa amebaki akimtizama usoni pasipo yeye mwenyewe Eliza kuweza kutambua hilo swala. Akajikuta akitabasamu kabla ya kumuita Eliza kwa jina ili kuondoa tu ukimya ambao ulikuwa umetawala kati yao. Eliza. Eliza alinyoa uso wake tu na kusababisha macho yake yagongane na macho ya Lamek. Unatafuna vizuri sana. Nimependa namna jinsi unavyotafuna chakula kinywani mwako. Yaani hamna makelele wala kinywa kwa wazi. Alizungumza Lamek kwa sauti ya utulivu kabisa akimwacha Eliza katika tabasamu pana. Tabasamu hilo halikudumu sana. Eliza akajikuta akicheka kabisa kwa kuonesha meno yake bila hata sauti, huku akizuia kinywa chake kwa mkono wake ili kilichopo kinywani mwake kisiweze kutoka nje wala hata kuonekana. Unadhani masihara? Ni kweli kabisa Eliza. Lameki alizidi tu kukazia. Haya, asante bwana. Ukimya kidogo ukawa umetawala baada ya kauli hiyo kutoka katika kinywa cha Eliza kabla ya Lameki kuendelea. Eliza, najua akifahamu kabisa ambacho nimekuitia hapa, si ndio? Eliza alibaki kimya akifutafuta kinywa chake tu karatasi laini kabisa alimaarufu kama tishu. Lameki aliganda akiwa anamtizama tu akisubiri jibu la swali lake. Baada ya Eliza kumaliza kufuta kinywa chake, akaweka chini ile tishu na kutazama uso wa Lameki. Akaachia tabasamu kidogo, tabasamu fulani la aibu kabla ya kuendelea kuzungumza. Jamani Lameki, nitafahamu vipi kabla ya kuniambia? Nitarajia uniambie ndo nitakapofahamu. Alizungumza Eliza kwa sauti ya utulivu sana. Lameki naye bwana akaachia tabasamu kabla ya kuanza kuzungumza. Eliza, nadhani kama wewe ufahamu basi moyo wako utakuwa unafahamu kabisa kiasi gani ambao unavyohitaji kubeba. Eliza, unaweza kusema kwamba nazungumza uongo kwa kuzungumza maneno machache tu kwa kuwa mimi sio mzungumzaji sana. Ila kiufupi tu ni kwamba nakupenda sana. Nahitaji uwe mama wa watoto wangu mimi. Eliza, kila nikilala tu na kuna ndoto ambayo inakuwa inanijia na kuniambia kabisa wewe ndiye mke wangu mimi. Naomba kabisa uniruhusu niwe mume wako tu wa maisha. Eliza bwana akainamisha uso wake chini baada ya kumwona Lamek akiwa anamtumbulia tu macho wakati wote akiwa anazungumza maneno hayo yaliyokuwa yanachanganywa na hasari ya uba. Aliponya uso wake bado alikutana na macho ya Lamek akiwa anamtazama. Eliza akaachia tabasamu huku akiwa anaokota tishu na kuanza kujifutafuta mdomoni huku akiwa ameinamisha uso wake chini. Na Dora je? Alitoa swali hilo kwa sauti ya chini kabisa huku bado uso wake ukiwa kauinamisha chini. Dora, mbona nilisha kueleza kitambo kabisa kwamba Dora nimeachana naye na kwa sababu ni binti ambaye hajatulia kabisa, amezungukwa na tamaa sana yule. Hauna wanawake wengine wewe? Wanawake wengine tena? Mbona wanawake? Hapana, mimi sina hata huyo mwanamke mmoja nakwambia. Nilipanga awali kabisa kumfanya Dora awe kondo mke wangu na kwa ndoa, lakini ndio hivyo tena. Halikuwa chaguo sahihi. Umejuaje kama mimi ndio chaguo sahihi? Nimekuchunguza kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo hilo halina shida kabisa.
Naomba tu nikubalie Eliza, hakika kwamba nakuahidi kwamba nitakupenda wewe mpaka kikomo cha upendo wangu. Sawa, nimekuelewa, lakini si unafahamu kwamba mimi bado nasoma? Kwa hiyo naomba kabisa unipe muda nimalize masomo na ndio mambo mengine yaweze kufuata. Kwa hiyo tu niweke mategemeo ya kwamba nilikuwa na wewe, si ndio? Au niendelee tu na mambo mengine? Unataka kuendelea mambo mengine kwani? Nao ni sawa tu, kama unaona kuna mambo yako ambayo yatakwama basi uendelee tu. Hapana, sina maana hiyo. Ninachomaanisha ni kwamba ni uhakika kwamba utakuwa wangu na sio kwamba eti nakusubiri tu lakini mwishowe wewe unaamua kabisa kuwa na mtu mwingine baada ya kumaliza masomo yako. Kama unanipenda, endelea kusubiri. Lameki bwana hakuwa na la kuzungumza, alibaki kumtizama tu Eliza huku moyoni mwake akiwa anazidi kumpenda kutokana na namna alivyokuwa na msimamo. Hata Eliza yeye naye alishaanza kumpenda Lameki zamani, isipokuwa yale maneno ya dola bado yalikuwa yakimvuruga tu akili yake. Hivyo alihitaji kabisa kujipa muda ili ajihakikishie mwenyewe. Tukiachana na wapendana wao, tuende upande mwingine wa hoteli nyingine ambayo ni tofauti kabisa na ile babake na Lamek. Tunakutana na Elisha akiwa ameketi kwenye moja kati ya kiti akiwa anavuta juisi ambayo ilikuwa iko mezani kutumia mrija. Kila mara hakuacha macho yake kuyatua kwenye saa ambayo ilikuwa iko mkononi mwake akitazama muda. Na baadaye kidogo simu yake ilianza kuita kwa kuwa ilikuwa tu juu ya meza hapo alipokuwa ameketi. Hakupata tabu ya kuingia mfukoni kuitoa na badala yake akainyakua tu na kuipokea baada ya kumtambua mpigaji. Hello. Upo wapi? Nimeshafika kwenye hoteli ambayo nielekeza. Aingia ndani. Wageuza uso wake nyuma yake na wala hakumaliza kuzungumza alilokuwa amepanga kuzungumza. Alijikuta akiwa ameganda baada ya kukutana na mtu huyo ambaye alikuwa akiwasiliana naye kwenye simu. Aligandisha macho yake akiwa anamshangaa mtu huyo na wala asizungumze kwenye simu ambayo ilikuwa iko bado sikioni mwake. Kwa namna mtu huyo ambaye alikuwa amekutana na macho yake alikuwa amevaa mavazi yenye kuchora umbo lake lenye kupendeza. Ndipo hapo alipojikuta ameganda na kumkodolea macho. Helena, alijikuta akiita jina hilo la mtu huyo ambaye alikuwa akimtizama. Naam, alikuwa ni Helena bwana, na ndiye mtu huyo ambaye alikuwa mbele ya macho ya Elisha. Na ndiye ambaye alikuwa ameomba kukutana na Elisha, ambapo Elisha sasa akachagua kukutana ndani ya hoteli hiyo. Kichwani akijiaminisha kabisa lengo la Helena kutaka kuona naye ilikuwa ni kumpa tu dudu na sio kitu kingine. Alikuwa amevaa vazi ambalo ni tofauti kabisa na siku zote alizoeleka kuvaa. Ilikuwa ni gauni fulani hivi jepesi lenye kumeremeta kweli kweli, huku likiwa limembana kabisa mwili wa Helena na kufanya umbo la Helena lionekane kabisa kwa uzuri. Lilikuwa la mikanda ambayo ilikuwa imepita begani kwa ajili tu ya kushikilia tu lisidondoke na kuacha sehemu kubwa ya mabega ya Helena yakiwa yako wazi kabisa, huku likiwa na urefu usiokuwa mkubwa sana wa kuishia tu kidogo hapa magotini, katika magoti ya mwanadada huyo. Sijui alikuwa na lengo gani kuvaa nguo kama hiyo, au ndo naye tayari moyo wake ulishampenda Elisha, hivyo usiku huo alikuwa amemvalia vazi hilo tu ili amtunikie tunda ambalo bado kabisa halijapopolewa. Hata sijui kwa kweli. Ngoja tuone. Basi Helena na yeye baada ya macho kumuona Elisha pale alipokuwa ameketi, alishusha simu yake kutokea sikioni mwake na kuikata. Akamsogelea Elisha na kumfikia. Elisha alimkaribisha kwa kumuonesha siti ambayo ilikuwa mkabala na siti aliyokuwa amekaa yeye. Helena akafanya hivyo. Karibu sana Helena, sikutaka kuagiza chakula nikawa nakusubiri ufike kwanza. Haya, pendekeza chakula kipi ambacho unachokihitaji kutumia usiku? Chochote kile tu Eli. Utakachoweza kuagiza wewe basi na mimi nitakitumia hicho hicho. Elisha bwana akaagiza chakula pamoja na vinywaji, na muda mfupi baadaye chakula hicho kikaletwa. Wakaanza kukishambulia tu kwa utulivu kabisa huku maongezi yakiendelea. Kaka Elisha, kuna kitu nahitaji unisaidie. Ndio dhumuni langu kubwa la mimi kuweza kutaka kuonana na wewe. Elisha alishtuka baada ya kusikia neno la kaka likitangulia kabla ya jina lake. Kamoyo kakamchoma kweli kweli, na hapo ndipo akaanza kujisemea ndani ya nafsi yake. Ina maana hakuja hapa kwa lengo la kupata dudu. Mbona ananiita kaka sasa? Au ndo swaga zake nini? Ngoja leo lazima nihakikishe kwamba tunatatua tu uzi kama ni kweli bikra kama alivyokuwa amesema mwenyewe, lazima tu yani. Kisha akazungumza kwa sauti ndogo kabisa akimwelekea Helena. Kitu gani hicho? Helena akatulia kabisa kwa muda akiwa na meza chakula ambacho kilikuwa kinywani mwake kabla ya kuendelea kuzungumza. Unajua Lawrence amenikasirikia kabisa. Amenikasirikia, hataki hata kabisa kunisikiliza, akiamini kwamba mimi na wewe tuna mahusiano, yani mimi na wewe kwamba ni mpenzi wangu. Sasa nahitaji kabisa unisaidie, niwakutanishe kisha umuaminishe kwamba wewe sio mpenzi wangu. Elisha akachoka. Hata hamu ya kula kabisa ikapungua. Akaegemeza mgongo wake kwenye kiti ambacho alikuwa amekalia kabla ya kuweza kushusha pumzi kwa nguvu kweli kweli. Helena bila ya kufahamu hilo aliendelea kuzungumza tu. Ndio hivyo yani.
Na hata mahusiano yetu yamepungua. Mama yake yupo hospitali na wala hatajaniambia, wakati mwanzoni hata haikuwa hivyo. Na siku hizi wala hanipigii kabisa hata simu yani, kama ilivyokuwa hapo awali. Kwa hiyo kaka Elisha, na kuomba kama mdogo wako anisaidie tu kuongea na Lawrence. Ukimya ukapita, Eliza akiwa ametazamisha uso wake tu chini huku akikuna tu kichwa chake baada ya Elena kumaliza kusema hayo maneno ambayo kwake alikuwa ni kama vile ni sindano tu ya moto ambayo alikuwa anakandamiza katika moyo wake. Kaka Elisha, Elena aliita tu mara baada ya kumwona Elisha yupo kimya asizungumze neno lolote lile. Elisha akanyoa uso wake na kumtazama Elena baada ya kuitwa huko. Mbona upo kimya tu uzungumze lolote lile kaka Elisha? Hey, inatosha bwana. Elisha alizungumza kiukali kabisa huku akigonga meza kwa nguvu kwelikweli na kusimama. Elena alinyoa uso wake na kumtazama huku akiwa ameubeba mshangao mzito kwelikweli. Wote waliopo karibu na walipo wakageuza nyuso zao na kuwatazama. Elena, hivi kwa nini huthamini upendo ambao ulioko ndani ya nafsi yangu mimi kwa ajili yako? Kwa nini lakini? Mara ngapi nimeshakwambia kama mimi nakupenda lakini bado tu huoni thamani ya upendo wangu kwako niliokuwa nao kinywani mwangu mimi, ninaotamka kinywani mwangu, na tena mbaya zaidi unaniita kaka. Hivi ni kwamba umekosa kaka wewe? Elisha alizungumza kwa sauti ya kubwata kweli kweli akamshangaza Elena. Wakati hao wawili wakiwa hapo, Dola kaonekanika akitokea kule chumbani alikuwa ameachwa na Elisha akiwa amebeba begi lake la nguo. Alikuwa akitembea mwendo haraka haraka tu kwa akiwa anajizungumzisha tu peke yake tu, neno Mungu nisaidie nitoke bila kufumwa likiwa limetawala mdomo wake. He, sijui naye kivurugi huyo Dola amefanya nini huku mpaka akiomba kwamba iwe hivyo. Basi bwana, alifanikiwa kutoka ndani ya nyumba hiyo na kuita taksi alipopanda na kumwamuru dereva mpeleke alipokuwa anapahitaji yeye. Kaka Elisha, hebu punguza basi jazba. Lengo la kuita hapa si kupandisha jazba bwana, nahitaji tu msaada wako. Ona sasa, bado unaniita kaka tu. Alizungumza Elisha kwa sauti iliyokuwa imeanza kupoa sasa. Samani basi, kaa chini tuzungumze, huku akiwa anamshika mkono ambao alikuwa ameutoa kwenye meza. Elisha bwana akakaa chini huku bado akionyesha kuchukia kweli kweli. Elena aligandisha macho yake akimtizama. Elena, samani sana kwa hiki lakini mimi nina hisia pia. Na kuhitaji kweli. Nahitaji nikuoe kabisa uwe mama watoto wangu mimi. Kwa nini sasa unanifanyia hivi? Tena mbaya zaidi ni kwamba unang'ang'ana tu na mtu kwa asiyekupenda kabisa. Wa kazi gani sasa? Mtu asiyeheshimu kabisa upendo wako wa kazi gani? Hebu naomba unipe hiyo nafasi mimi. Huyo Lawrence wala hata hakupendi, na kama huamini hilo mimi ndo nipo tayari kabisa kuthibitisha hilo. Ana mwanamke wake ambaye anampenda sana. Na kama ulikuwa hujui basi habari ndo hiyo. Wewe fikiria, unamuomba tu msamaha lakini bado anakukazia tu. Kwani anakupenda kweli? Hakupendi. No, useme hivyo Elisha. Lawrence ananipenda na naamini kabisa kwamba hana mwanamke mwingine zaidi yangu. Sema tu kwa namna ambavyo nilivyokuwa nimemuudhi, anahitaji muda kabisa kuweza kutafakari ama kuweza kuaminishwa ile ambalo lililotokea. Lawrence hakupendi. Na kama uko tayari nikuoneshe mpenzi wake, niambie nikuonyeshe. Kweli Lawrence ana mwanamke mwingine? Ndio, na ushahidi nao. No, unaweza kunionyesha huo ushahidi? Nitakuchukua mwenyewe kesho nikakuoneshe ile ambalo ninalozungumza sasa hivi. Sijui kama nitaweza kuhimili hilo swala. Kumbe Lawrence haunipendi ila tu unanidanganya. Inawezekana, maana swala la kunichukia na kutohitaji kunisamehe ni dogo mno, ila yeye amechukulia tu kwa ukubwa sana. Inawezekana sababu ya kufanya hivyo ni kwa sababu tu ana mtu mwingine. Sawa Lawrence, yani kukutunzia kote huku nilipokutunzia usichana wangu na bado eti umeamua kabisa kuniacha na kuwa na mwanamke mwingine. Siamini kabisa. Elisha bwana kashtuka kidogo mara baada ya kusikia kauli ya kutunza usichana kutoka kwa Elena. Na ndio hapo sasa alipokuja kufahamu kuwa kumbe Helena ni bikira. Shauku na hamu ya yeye kuwa ndiye mwanaume wa kuiondoa hiyo bikira ikatembea kwenye mishipa ya damu yake bwana. Alijiwazia kuwa kuna kitu ambacho alikuwa anahitaji afanye. Wakati akifikiria kipi afanye, ndipo sauti kutoka katika kinywa cha Elena ilipozungumza kuwa anaenda maliwatoni ilipenya katika masikio yake na kumfanya apige makofi ndani ya moyo wake tu akimpongeza bwana mkubwa shetani kwa mpango huo. Elena akainuka na kuzipiga hatua kuelekea maliwatoni alipokuwa akisindikizwa na mmoja kati ya wahudumu wa hoteli hiyo. Elisha aliona kwamba ndio fursa siache. Alinyanyua upesi upesi na kuelekea sehemu ya vinywaji na kuagiza pombe kali mbaya mbovu. Akapatiwa na kurejea pale kwenye ile meza. Akaifungua na kumimina kiasi kidogo tu kwenye juisi ambayo alikuwa akitumia Helena. Baada ya hapo akaikoroga vyema kabisa na kuifanya ichanganyike, kisha akaifunga ile chupa ya pombe kali na kuiweka chini ya hiyo meza ambayo ilikuwa iko juu imefunikwa tu kwa kitambaa kikubwa sana. Akajituliza tu sehemu yake akisaidiana na shetani kufanya maombi Helena atakaporejea ainywe hiyo juisi wakati akiwa anaendelea kumsubiri.
Samahani kaka, kwani wewe unaitwa nani? Ningependa tufahamiane, mimi naitwa Lilian. Ilikuwa ni sauti ya Lilian ikimwendea kwa Lawrence baada ya ukimya mrefu ndani ya gari wakiwa wanaanza kuelekea hospitali kabla ya kwenda kituoni ambako Lawrence alikuwa amepigiwa simu kuwa rafiki yake alikuwa amekamatwa. Muda ule baada ya Lawrence kumkatalia Lilian kwenda naye, lakini baadaye alikubali kwenda na Lilian ambaye aliomba yeye aende hospitali mapema tu. Lilian alifuatana na Lawrence bila hata ya kuweza kupata ridhaa ya dada yake aliyekuwa hajarejea bado. Ufunguo wa chumba cha dada yake alimwachia mmoja kati ya jirani zao, na ndo hapo walikuwa wako njiani kuelekea huko hospitali ambako Lilian aliamua kuvunja ukimya baada ya kutawala kwa muda mrefu mno. Naitwa Lawrence. Lawrence alijibu kwa mkato tu akiendelea tu kuendesha gari. Lilian bwana aligandisha uso akiwa anamtizama kwa sekunde chache kabla ya kuendelea kuzungumza. Mama yako ni mama bora sana na ni mcha Mungu sana. Pamoja na mtaani wanavyomsingizia tu kwamba eti ni mchawi, lakini nimetambua tu kwamba ni hila zao tu na vituko tu yani. Lawrence hakuzungumza lolote ile zaidi ya kuendelea na safari. Lakini hata wewe pia unaonekana kwamba ni mtu mwenye hey dada. Mbona unaongea sana? Lawrence alizungumza kwa ukali huku akiwa na upigisha mkono wake kwenye usukani wa gari sambamba na kumgeuzia uso wake Lilian. Kisha aligeuza uso wake mbele na kuendelea na safari. Sihitaji kuzungumza wala kuweza kuchanganywa tu kichwa changu hapa. Nahitaji tu muda mwingi wa kuweza kufikiria kilicho mbele yangu mimi. Nitapataje ujasiri wa kuweza kuzungumza wakati mamangu mimi yupo hospitali na rafiki yangu naye yupo kituoni? Alimaliza na fonyo la kichovu. Lilian akaishia kutabasamu tu akigeuza mbele uso wake ambao alikuwa ameuelekeza kwa Lawrence hapo awali. Mungu atakusaidia tu kwa sababu hakuna gumu mbele yake. Lawrence baada ya masikio yake kuipokea kauli hiyo kutoka kinywani mwa Lilian, aligeuza shingo yake na kumtizama. Alimtizama kwa sekunde kadhaa kabla ya kugeuzia mbele na kuendelea tu kuiongoza gari hiyo. Lilian mwenyewe alikuwa ni kimya, uso wake akiwa anautazamisha mbele. Safari ikaendelea. Tukirudi kule upande wa hotelini alipo Elena pamoja na Elisha, Elena ndo alikuwa akirejea baada ya kutoka maliwatoni. Alifika katika meza ile ambayo alikuwa amemwacha Elisha na kuungana naye. Elisha aliita baada ya kuketi vyema kabisa. Niambie Elena. Mimi naomba tu niondoke, ila sijui hiyo kesho utanipeleka saa ngapi kunionyesha huyo ambaye ulioniambia. Mbona mapema hivi? Aniache niende tu Elisha, mamangu hayupo nyumbani na nyumbani nipo tu mwenyewe, kwa hiyo nahitajika niwahi. Nitakupeleka hadi nyumbani Elena, wala hata usijali kuhusu hilo. Hapana Elisha, natakiwa tu niwahi muda huu. Sawa basi, malizia chakula hapa, si unajua kabisa kwamba kuacha chakula kilichoandaliwa tu kwa gharama ni dhambi eh? Alizungumza Elisha huku kichwani mwake tu akiwa analenga Elena ainywe ile juisi ambayo alikuwa amemwekea pombe kali. Nimeshiba kwa kweli, labda tu nimalizie tu hii juisi eh. Alizungumza Elena na kukamatia mrija ambayo hakuwa ameinywa sana. Elisha ndani ya moyo wake bwana alifurahia mno kauli hiyo. Maskini Elena bila hata kujua akatua midomo yake tu kwenye mrija ule na kuanza kuivuta juisi baada ya kuibana. Alivuta funda la kwanza baada ya kumeza, akaganda kidogo kusikilizia, akaongeza tena la pili. Akajikuta kiguna tu kwa akiwa anatikisa tikisa tu glasi hiyo baada ya kunyanyua kwa mkono wake. Elisha akabaki kimya akiwa anamchora kiaina. Elena akaongeza funda jingine. Elisha, hii juisi imechacha ama? Alihoji Elena huku akiwa anatizama tizama tu juisi hiyo kupitia nje ya glasi hiyo. Kwa nini? Huku akijifanya na shangaa. Nasikia harufu harufu. Hata kabla Elena hajamaliza kuzungumza tayari alianza kuyarembua tu macho yake na kujikuta hata namna ya kuweza kuzungumza kibadilika kabisa. Ndio pombe ilishampanda kichwani. Hii pombe ni kiboko, sijui ni kitoko, hata sielewi. Basi Elena akataka tu kwamba anyanyuke hapo alipokuwa ameketi, hakuweza maana alipepesuka pepesuka, ndipo Elisha akamuwai. Alimtua tu kwenye mikono yake na wakasababisha kwamba angalieni sura zao. Elisha, umeniwekea nini kwenye juisi, mbona nahisi kizunguzungu? Elena alizungumza kilevi kabisa huku akiwa anafumba tu na kuyafumbua macho yake yaliyokuwa analembusha tu. Tayari pombe kali iliyokuwa imechanganywa ndani ya kinywaji chake ilishakolea katika kinywa chake. Na kwa kuwa hakuwa mzoefu hata na hizo pombe nyepesi, basi Elena alijikuta akiishiwa nguvu na hata ule uwezo wa kuweza kutambua mambo, yaani utimamu ukaondoka kabisa. Elisha akaachia tabasamu pana huku akijiaminisha kabisa kuwa ushindi upo kwake. Ni lazima nikaiondoshe bikira yake tena kwa kujinafasi bila hata bugudha yoyote ile. Akamnyakua Helena na kuzianza hatua kuelekea naye ndani ya chumba cha hoteli hiyo ambacho alikuwa ameshakilipia muda tu. Akafanikiwa kufika naye ndani ya chumba hiko na kumtua kitandani. Helena wala hakuwa na habari, ndio kwanza alikuwa anajigeuza geuza tu kwa akiwa anafonya fonya tu sambamba na kutafuna tafuna tu ndani ya kinywa chake kama vile kulikuwa kuna kitu kinywani humo, kumbe wala kulikuwa hamna chochote kile. Wewe utanivaleje nguo kama hiyo alafu nikuache bwana? Si nitaonekana kwamba ni boya wa hapa duniani mpaka hadi mbinguni pia? Alijisemea Elisha tu kwa akiwa anaondoa fulana yake katika mwili wake. Kule upande wa Eliza, baada ya kumaliza mazungumzo na Lamek na kutoona sababu ya kuendelea kuwepo hapo, akaamua amwage Lamek na kuondoka. Alisindikizwa na Lamek hadi katika nyumba yao alipokuwa amemwacha nje ya nyumba hiyo. Eliza alishuka na kumpungia tu mkono Lamek aliyeondoka tu na gari lake mara hapo. Eliza akaelekea geti la nyumba yao na kuzama ndani baada ya kusukuma. Alifuata nyumba na kisha kuzama ndani baada ya kufungua mlango mkubwa na kuzamia ndani. Alifika katika mlango wa chumba chake akasimama akitizama macho yake sebleni. Akataka aende sebleni huko kulipokuwa kukiwaka taa, lakini akapotezea tu na kuamua tu kuzama ndani ya chumba chake baada ya kufungua mlango. Alizama chumbani humo na kuanza kuzichajua nguo mwilini mwake huku mkoba wake akiutupia kitandani. Baada ya kuhakikisha kwamba nguo zote zimeondoka katika mwili wake, alichukua upande wa kanga na kuupamba mwili wake. Kisha akazama bafuni ambapo alijisafisha mwili wake na kabla ya kurejea chumbani humo. Arejea na kufutafuta maji na baada ya kufanikisha kuukausha mwili wake, alichukua gauni lake la kulalia usiku na kuliingiza mwilini mwake. Baada ya kuona kila kitu kiko sawa, akajitupia kitandani na kujilaza. Alilala akiamini kwamba ndani humo hakuwa peke yake. Tatu, hakujua kuwa Dora alishaondoka muda mrefu ndani humo. Akauvuta usingizi ambao hata haukutaka kumsaliti, ulimjia kwa muda mfupi sana. Kule hospitalini Lawrence alifanikiwa kufika akiwa na binti Lilian katika geti la kuingilia ndani ya wodi alikolazwa mama yake. Hapo alikutana na mlinzi aliyewazuia. Mnaelekea wapi? Ikabidi Lawrence ajieleze, lakini mlinzi hakuelewa, ila kwa huruma yake tu ilibidi tu ampe ruhusa mmoja tu ndo aingie ndani humo. Lawrence akamgeukia Lilian. Sasa tunafanyaje hapa? Sio mbaya, nenda tu, nitakusubiria tu hapa. Nitakuja tu kesho kumuona muda ambao ni wa kumuona kuwaona wagonjwa. Lakini hautojisikia vibaya kuja mpaka hapa alafu hujamuona ambaye ulikuwa umemfuata? Wala usijali lao, nitakuja kumuona tu kesho. Huku akiwa na tabasamu. Basi Lawrence aliamua tu kuelekea mwenyewe upande huo wa wodi, akamwacha Lilian getini hapo. Na baada ya hatua kama za muda mchache hivi, hatimaye akafanikiwa kufika katika chemba alilazwa mama yake. Alimkuta bado akiwa amelala. Alimtizama mama yake huyo huku akiwa anamchezea tu paji la uso wake, akambusu pajini hapo na kubaki akiwa amegandisha macho yake tu akimtizama. Mama, nakuombea kijana wako upone tu, upo katika sala zangu mama eh. Utapona mama, utapona mama wangu, wala usijali. Kuna muuguzi alikuwa akizipiga hatua kufika hapo alipokuwa Lawrence akimtizama mama yake, akawafikia. Nesi, mama anaendeleaje? Kwani wewe mwenyewe unamwona anaendeleaje hapo? Wabongo bwana, maswali yenu. Unamwona kabisa kwamba mtu kalala na hawezi kabisa kufanya lolote, ndo unaanza kuniuliza sasa unataka mimi nikujibu nini labda? Lawrence alipandwa na hasira baada ya majibu hayo kutokea katika kinywa cha nesi huyo ambaye muda huo alikuwa akimpachikia drip mama yake na Lawrence. Baada ya muda ambao alikuwa anatakiwa kuwekewa drip hiyo ya maji ulifika. Ila alijizuia na akiomba Mungu kwamba asifanye jambo lolote baya. Sawa, nguo zake ni hizi hapa. Nguo zake? Huku akimgeuzia uso Lawrence akizitazama nguo hizo. Sasa unanipa mimi za nini labda? Hizo inabidi kabisa atakayekaa naye hapa ndo ambaye ambadilishie. Na kila atakapokuwa anajisaidia inabidi asafishwe. Kama hana mtoto wa kike mie tena sijui sasa. Alizungumza nesi huyo huku akiwa anageuza uso wake mbele kuendelea na kazi zake. Alipohakikisha kwamba jukumu lake ameshalimaliza, akaondoka zake akimwacha Lawrence akiwa anamtazama tu kwa hasira kweli kweli. Akampotezea na kuamua kugeuzia uso wake kwa mama yake. Mama, wewe ni mama yangu na mimi ni mwanawe. Naomba idhini yako ndio kubadilishia nguo kila utakapokuwa inabidi, hata kama kukusafisha pia. Ni dharura mama yangu, hakuna mwingine wa kuweza kufanyia hivi mama yangu. Wakati Lawrence akizungumza maneno hayo huku akiwa amegubikwa na huzuni iliyokuwa inapelekea macho yake kulengwalengwa na machozi, kuna sauti ilisikika kutokea nyuma yake ikiwa na jibu. Yupo. Aligeuka na ndipo alipokutana na Lilian akiwa amelitengeneza tabasamu hafifu kabisa usoni mwake, tabasamu lililobeba tafsiri ya huzuni. Lilian akaanza kuzipiga hatua kujisogeza pale alipokuwa amesimama Lawrence. Alimfikia na kusimama mbele yake. Aligeuza uso wake kumtazama Lawrence. Aliugandisha kwa sekunde kadhaa na kumsababishia Lawrence na yeye ageuze uso wake alipo mama yake. Kisha Lilian akaugeuzia alipokuwa Lawrence, waliposababisha macho yao yaweze kugongana mara baada ya Lawrence kufanya hivyo pia. Vipi? Umewezaje kuingia? Nilimwomba yule mlinzi, akaamua kuniruhusu. Sawa. Mama anaonekana hali yake ni mbaya sana eh. Huku akiwa anamsogelea na kutua mkono wake juu ya paji la uso wa mama. Ila joto limeshuka. Naamini kabisa kwamba atakuwa sawa tu muda mchache ujao.
Aligeuza uso wake kwa Lawrence ambaye alikuwa ameganda tu pale alipokuwa amesimama awali akimtazama Lilian kwa macho aliyobeba maswali kadhaa katika kichwa chake. Lilian akaendelea kuzungumza baada ya Lawrence kuwa kimya tu asizungumze lolote lile. Lawrence, usijali, mimi nitakuwa hapa tu. Unaweza kwenda kituoni kama mpaka sasa bado hajafunga. Huyu mama ni mwema kabisa na ni mcha Mungu sana. Nimeishi naye tu kwa uzuri ndani ya siku hizi chache tu ambazo tulizokutana hapa. Siwezi kabisa kumwacha. Na kuahidi kwamba nitakuwa naye usiku huu na kumhudumia vile atakavyokuwa inatakiwa. Lawrence akajikuta machozi ya furaha yakambeba huzuni yakimtoka machoni mwake. Akayapangusa kwa mkono wake, akavuta pumzi kwa kutumia pua zake kama vile alikuwa na mafua kabla ya kuanza kuzungumza. Lakini Lilian, mimi na mama yangu ni maskini sana. Tutakulipa nini tu kwa wema huu? Haihitajiki malipo yote yale. Nimefanya msaada tu kama misaada mingine tu ambayo tunajitolea. Na vipi kuhusu dada yako? Lawrence, achana habari za dadangu mimi. Mimi nimejitolea tu kwa ajili ya huyu mama. Lawrence hakuwa na kingine kabisa cha kuweza kuzungumza zaidi ya kushusha tu pumzi kwa nguvu kisha akamshukuru Lilian. Sawa, basi nenda kwa kituo sio ukachelewa. Mimi nitachukua usalama mama hapa, sawa? Lawrence bwana alizianza hatua za kuondoka, lakini alipofika nje ya jengo hilo la hospitali alikumbuka kuwa kuna dokta ambaye alikuwa anamfahamu na ana uwezo kabisa wa kuweza kumhudumia mama yake kwa upendo mkubwa kuliko masimango aliyokuwa anayapata hospitalini hapo. Kendi ndio jina la dokta lililokuwa limemjia katika kichwa chake. Akatoa simu yake na kumpigia, na baada ya simu kuita kwa muda mrefu ikapokelewa na sauti ya kiume ndio ambayo iliyosikika. Halo, unataka nini? Unapiga tu simu muda huu? Samahani, nilikuwa nahitaji kuzungumza na Kendi. Amelala. Kisha simu ikakatwa. Aliyepokea simu hiyo hakuwa mwingine bali alikuwa ni Dickson. Ilikuwa ni muda mchache tangu Kendi alipokuwa amepitiwa na usingizi pembeni ya kidume hicho baada tu ya kumpa ile kitu roho inapenda. Na hata simu ya Kendi ilipokuwa ikiita, Kendi hata hakuweza kuipokea kwa kuwa alikuwa yupo kwenye usingizi wa vilele. Dickson ambaye bado usingizi ulikuwa haujamtawala akaamua kuipokea yeye. Lawrence alichukia mno majibu yale ya Dickson, lakini hakuwa na namna nyingine ya kuweza kubadilisha majibu hayo zaidi tu ya kukubaliana na ukweli. Ukweli wenyewe ndio huo. Aliingia ndani ya gari lake na kuondoka zake tu, safari ikiwa ni kuelekea kituoni. Alifanikiwa kufika kituoni baada ya mwendo mfupi na alikutana na watu wengi wakiwa wanahudumiwa kwenye kituo hicho kama vile mchana. Akamwendea askari mmoja hivi ambaye alikuwa na hoji kwa ukali sana. Shida yako nini? Yaani baada ya kumuona tu akiwa amezubasuba pale. Nimepigiwa simu hapa na mtu alijitambulisha kwamba ni afande. Alikatishwa. Eleza shida yako, acha kuzunguka bwana, zunguka. Sasa alijitambulisha kwamba ni afande, kwani hapa kuna mama ntilie hapa? Kama angelikuwa ni mama ntilie si asingekuwepo hapa? Namna gani wewe? Samahani afande, namuulizia rafiki yangu ambaye amekamatwa hapa. Rafiki yako ni? Hapo alitaja kiungo cha uzazi wa kiume. Hana jina. Anaitwa Teddy. Ah, kumbe lile jambazi ambalo limemua mpenzi wake tu kwa sababu ya lilithi kwamba mali zake. Alizungumza afande huyo huku akimwacha Lawrence na mshangao mkubwa katika sura yake. Naam, nadhani si Lawrence tu bali hata mimi kidogo nimepata mshangao jamani. Kama nakumbuka vizuri, mara ya mwisho kabisa ulimwona Teddy akiwa anaenda nyumbani kwa kina Rachel baada ya kupigiwa simu. Tulienda naye kabisa hadi alipokuwa amefika getini na kuachana naye hapo. Hapo sasa tunasikia tena eti kwamba kesi ya kumua mpenzi wake. Kwa maana Rachel amefariki. Na kama kweli Teddy ndiye aliyemuua, ni ipi sababu sasa? Da. Mambo magumu sana. Afande, umesema Teddy ameua? Yaani Teddy rafiki yangu mimi ndo kutokea Tabora? Au nitakuwa nimesikia vibaya? Teddy sio muuaji. Hajawahi kabisa kuua. Wewe usipoteze muda hapa. Huku akiuza uso wake na upande ambako vilikuwepo vyumba vya mtuhumiwa wenyewe wanaita lock up. Teddy, Teddy, akaita. Naam afande. Sauti kutokea upande huo ikasikika ikiwa inaitika. Pumbavu kabisa. Ndio maana una jina la kike wewe. Unaitwa mtoto wa kiume unalingalinga hapa? Alizungumza yule afande huku akiwa anageuza uso wake tu na kumgeukia Lawrence. Haya, wewe Teddy wako sio yule? Lawrence alipandisha kichwa chake kuruhusu macho yake kuchungulia. Waligongana macho kwa macho na Teddy na alikuwa na uso uliokuwa umejaa machozi sana. Ah, Raul rafiki yangu, sijaua mimi, nimetengenezewa mtego tu. Arnold ndio chanzo cha yote haya. Arnold ndio anajua kabisa ukweli wa chochote kilichotokea. Mimi hata nimesingiziwa tu. Alizungumza Teddy kwa sauti ya kupayuka kweli kweli kumwelekea Lawrence, huku akiwa nyuma ya nondo ya geti dogo kabisa la chuma ambalo kwa pembeni yake kulikuwa na watuhumiwa wengine ambao wote walikuwa wakihangaika tu kuchungulia katika mlango huo, hivyo kusababisha vilungu tupu ndio vilikuwa vinapita pale. Lawrence akabaki akiwa anahuzunika tu wakati akimtazama rafiki yake. Afande mmoja akawatuliza wale watuhumiwa kwa kupiga piga tu lungu kwenye mlango pale.
Afande, kama alivyosema mwenyewe kwamba mimi namfahamu na nipo tayari kabisa kumwekea dhamana. Hajaua yule. Lawrence alizungumza huku akiwa anazitoa pumzi kwa nguvu kweli kweli kumwelekea yule afande ambaye alikuwa anampokea. Sisi hatuna uwezo wa kutoa hukumu. Nenda tukutane mahakamani Jumatano. Ila kesho asubuhi atapelekwa gerezani pale Keko, maana hapa hatuna kabisa chakula cha kuweza kulisha mahabusu kwa muda mrefu. Kwa hiyo sitaki tena majibizano na wewe. Ushahidi tunao kabisa na tutaufikisha kabisa mahakamani hiyo kesho kutwa baada tu ya vielelezo vingine kuweza kukamilika. Lawrence bwana akashusha pumzi kwa nguvu kweli kweli. Akatazamisha uso wake chini huku akiwaza afanye nini tu kuweza kumwokoa rafiki yake. Wazo hapo likawa limemjia kwamba aende nyumbani kwa Recho akatazame mazingira yoyote ambayo anaweza kumpa ushahidi wa kuweza kumtetea rafiki yake. Akazitoa pumzi kwa nguvu kupitia pua zake, pumzi za hasira kabla hata ya kuamua kuzianza hatua kuelekea nje. Alifika mahali alipokuwa ameegesha gari lake na kufungua mlango kwa hasira kweli kweli. Alipanda na kuwasha injini kisha akaingiza gia kwa hasira na kuitoa gari kwa staili hiyo hiyo tu ya hasira, huku akiwa ameabana meno yake kichwani mwake kisawasawa yani. Aliendesha gari kwa nguvu sana na kila alipokuwa anakutana na foleni alichukia kweli kweli, huwezi amini. Japo alikuwa akiendesha gari ambalo lilikuwa linatumia mafuta na mitambo, lakini alikuwa akimwagikwa na jasho kama vile alikuwa anasukuma guta ambalo lilikuwa linatumia nguvu na damu yake. Foleni hizo bwana zilimkera mno, na kwa kuwa hakuwa akifahamu njia za mkato kuweza kutokea nyumbani kwa Recho, ikabidi tu akomae tu na barabara kuu yani. Baada ya foleni hizo kama saa 4 hivi ikiwa inaelekea saa 5, alifanikiwa kusimamisha gari lake nje ya geti la nyumba ya Recho, ambayo ilikuwa ni nyumba yake ya kwanza kabisa kufika alipokuwa ameingia jijini Dar es Salaam. Alikutana na utepe wa polisi uliozungushwa kwenye nyumba hiyo kuzuia yeyote yule kuingia ndani humo. Aliganda mule mule ndani ya gari akiwa anatizama kwa umakini kwenye geti hilo, huku injini bado ikiwa inaunguruma polepole. Akaona kwamba asogeze gari mbele kidogo kisha arejee kwa mguu na kuzama ndani kabisa humo. Akafika mahali ambapo aliona kwamba inafaa kwa kusimamisha gari, aliegesha pembezoni mwa barabara, akazima injini na kufungua mkanda uliopitisha begani mwake unaoenda kwa jina la kitaalamu kwamba safe belt. Akapeleka mkono wake kwenye loki ya mlango, lakini kabla hajaruhusu loki hiyo kuweza kufunguka mlango, macho yake yakatoa kwenye kioo cha kutazamia pembeni, yani side mirror ambayo ilikuwa nje ya mlango wa gari hiyo. Anashangaa kuona watu wawili waliokuwa wamejifunika majaketi marefu kabisa mpaka kuziba vichwa vyao wakitokea ndani ya jumba hilo kwa kuruka ukuta. Aliakaza macho kwa umakini kabisa kutazama kwenye kioo hicho na kuwatazama watu hao ambao bila shaka walikuwa ni wanaume. Aliwaona wakitoa ardhini kabla ya kuanza kuzipiga hatua za haraka haraka kuelekea upande ule ule alipokuwepo Lawrence. Walipita gari ya Lawrence na kuifuata gari moja ambayo ilikuwa imeegeshwa mbele ya ilipokuwa imeegeshwa gari hiyo ya Lawrence. Walifikia gari hiyo na kufungua milango kabla ya kuzama ndani. Haikuchukua hata sekunde 3, injini ya gari hiyo ilisikia kiunguruma kabla ya kuingizwa gia na kisha gari ikaondolewa kwa kasi kweli kweli. Lawrence shauku ya kufahamu hao ni wakina nani na lengo lao la kuingia ndani ya nyumba hiyo ya kina Recho ni lipi hasa ilitembea katika kichwa chake. Alizitoa pumzi kwa nguvu kweli kweli na kwa kutumia tundu za pua yake tu kabla ya kuwasha injini na kuingiza gia kwa nguvu, akaondosha gari na kuanza kuifukuzia gari ile iliyobeba wanaume wale wawili. Kuna gari muda mrefu sana tufuatilia hapa. Ilikuwa ni sauti ya dereva wa gari ile ambayo walipanda wanaume wawili kutokea ndani ya nyumba ya Recho. Wanaume hao bwana waliokuwa wamekalia siti za nyuma kwa pamoja waligeuza shingo zao na kutazama nyuma kupitia kioo cha nyuma cha gari hiyo. Unaweka natufuatilia sisi? Ndio kiongozi, kwa muda mrefu sana nimeona kabisa kwamba ikitufuatilia bila hata shaka ni kwamba inatufuata sisi. Hebu kitu tumpoteze. Sawa kiongozi. Mmoja wa wanaume wale akaondoa jaketi kichwani mwake na kusababisha sura yake iweze kuonekana kwa uwazi. Naam, mwanaume huyo hakuwa mwingine bali alikuwa ni Arnold. Alifuata nini katika nyumba hiyo ya Recho? Je, anahusika na kifo cha Recho? Hebu tuendelee kufuatilia tu kujua nini ambacho kilichopo nyuma ya pazia, msikilizaji. Arnold akamgeukia yule mwenzie ambaye alikuwa amekaa pembeni. Sikia kiongozi, tunafanyaje hapo sasa? Yaani bila shaka Recho atakuwa amejiua tu. Mwanaume yule wa pembeni yake akaziachia pumzi kwa nguvu kweli kweli, kisha akazivua taratibu kabisa kabla ya kuliondoa jacket ambalo alikuwa amelificha kichwa chake. Naam, naye alikuwa ni kiongozi wake na Arnold kule gereji, ambapo kuna siku alikuwa anazungumza kuhusiana na tatizo la Arnold kuwa na kesi kituoni. Kuna ushauri ambao alikuwa amepeana ambao hatukujua mpaka sasa hivi. Na ndio yeye yupo hapo akiwa pamoja na Arnold. Kwani kuna ushahidi wowote juu yetu sisi? Hapo ni kuhakikisha tu kwamba huyu kinyago nyuma yetu tunamfahamu kwamba ni nani, ikiwezekana kwamba tunamuondosha kabla hajafika tambari. Bwana we, huku akiwa anageuza shingo yake na kuitazama gari ambayo ilikuwa iko bado inawafuatilia tu. Haikuwa gari nyingine bali ilikuwa ni gari ya Lawrence, naye Lawrence alikuwa na mengi katika kichwa chake tu kuhusiana na gari hiyo. Wakati Lawrence akiwa anaendelea kuifuatilia tu gari hiyo, kwa bahati mbaya sasa walipokuwa wamefika kwenye mataa zikiwa zimewaka taa nyekundu, ile gari waliopo akina Arnold ikapita kwa mwendo kasi bila hata uoga wote ule. Lawrence akashindwa kupita kwa sababu gari za upande mwingine zilikuwa zimesharuhusiwa kwa taa za kijani, zikawa zimeanza kupita. Alipiga mkono wake kwenye usukani huku akiwa anaona tayari kwamba ameshakosa nafasi ya kuipata ile gari. Tushamwacha bwege huyo, alizungumza mwenzake Arnold huku akiwa anatoa kicheko kilichokuwa kimepokelewa vyema kabisa na Arnold, huku macho yao yakitazama nyuma ambapo bado walikuwa wanaona gari aliyomo Lawrence wakiacha ikiwa bado imesimama. Taa zilipokuja kuruhusiwa tayari Lawrence alikuwa ameshapoteza kwenye macho yake gari ile ambayo alikuwa anaifuatilia. Hakuwa na namna nyingine zaidi tu ya kuifuata barabara ya kumrudisha ofisini kwake ambako alikuwa ni hotelini. Aliwaza kwenda hospitali lakini hakuona sababu ya kuweza kwenda huko, maana hata kama angelienda angeishia tu nje tu bila kuruhusiwa kuingia ndani. Alifanikiwa kufika hotelini na kuegesha gari nje, kisha akashuka na kuelekea ndani ya chumba chake. Aliwapita wafanyakazi wenzake kadhaa ambao walikuwa wakimtizama tu kwa chuki kweli kweli. Aliingia chumbani na kujitupa kitandani bila hata ya kuvua chochote kile katika mwili wake. Alilala mawazo yakiwa ni mengi sana katika kichwa chake, na wingi wa mawazo hayo yalikuwa ni juu ya shutuma za mama yake kuambiwa kwamba ni mchawi na shinikizo la kutaka ahame na kile alichokuwa ameambiwa na bosi wake kupitia simu. Elena pia hakutoka katika kichwa chake pamoja na mawazo ya mama yake ambaye alikuwa bado ni mgonjwa hospitalini. Alijikuta kichwa chake kikiwa kinapata moto kweli kweli. Akajinyanyua na kuketi kitako baada ya mawazo kuhusu Elena wake kumjia sana katika kichwa chake. Alishusha pumzi kwa nguvu kweli kweli mara mbili mfululizo kabla ya kuamua kuzivuta ndani taratibu. Akaikamata simu yake na kuanza kuipekua. Alipata namba ya Elena na kuiweka kwenye shabaha ya kuweza kuipiga, lakini alijikuta akisita. Aligandisha macho yake tu akiwa anaitazama namba hiyo ya Elena. Aligandisha macho yake tu akitazama kwa muda mrefu kabla ya kuamua kuachia mfonyo wa kivivu kweli kweli na kuiachia simu juu ya kitanda. Akanyanyua uso wake na kuangalizia juu. Hivi kwa nini Elena ananijia katika kichwa changu mimi? Hivi kuna sababu ya kuto kumsamehe ili hali kwamba nateseka namna hii? Ah! Alijipiga piga tu kwenye komo la kichwa chake bwana, akitumia mkono wake wa kuume kabla ya kuamua kabisa kuulaza mwili wake kitandani. Safari wala haikuchukua muda mwingi, usingizi ulimshika papo hapo na kulala. Ikiwa ni majira ya saa 1 asubuhi, Elena anapata kufumba macho yake ambayo bado yalikuwa na uzito. Kitu cha kwanza kabisa alichokutana nacho ilikuwa ni ceiling board ambayo ilikuwa ni ngeni kabisa katika macho yake. Na baada ya kurudisha macho yake chini akayatua pembeni yake, ndipo alipokutana na mwanaume aliyekuwa amejifunga nguo tu ya kulalia akiwa ameketi kwenye kiti huku uso wake ukiwa umefunikwa kwenye gazeti ambalo alikuwa akilisoma. Alishtuka ndipo akayatua macho yake katika mwili wake. Alikutana na shuka jeupe zito likiwa limefunika mwili wake. Baada ya kuliondoa tu aliamaki na kujiona yupo mtupu wala asiwe na nguo yoyote ile katika mwili wake. What? Sauti hiyo bwana ilipenya kwenye masikio ya mwanaume yule ambaye alikuwa yuko busy tu na magazine. Akaliondoa gazeti lake usoni mwake na kupata nafasi ya uso wake kuweza kumtazama Elena pale kitandani. Wow, Elena, umeamka? Elisha, umefanya nini? Umefanya upuzi gani huu? Aise bwana, huku alikuwa anashikilia vyema shuka aliyokuwa amejifunika mwilini mwake katika kifua chake tu akiwa amejiketisha kitako bwana. Kafanya nini huyu mshenzi wa kuitwa Elisha bwana? Pumbavu kabisa. Tukutane katika sehemu ya 9 ya msimu hapa wa pili wa simulizi, na imani yatakuisha. Na ilikuwa itaisha kweli kama Lawrence akaja kugundua kwamba bibi hapa kashatobolewa hivi kweli, na leo nalo itaisha kweli washikaji. Aisee, haliwezi kuisha. Lawrence anamkumbuka jamani huyu bibi, lakini ndio hivyo bwana. Bibi mwenyewe anazidi kujichanganya tu kila kukicha. Kila anapojaribu kufanya kupambana kumrudisha Lawrence ndio anazidi kujiingiza kwenye matatizo zaidi. Aisee, jamaa mpaka ameshika gazeti kashafanya yake huyo mshenzi huyo. Hayo pia siyajui mzee baba. Tukutane katika sehemu ya 9 msimu wa pili kujua nini kiliendelea. Mimi director wenu mtunzi hapo unavyosikiliza hivi bwana ni Hasi Marceline. Dafeti aliishia kule nilikokuambia kwamba kaishia pale. Huyu ni Hasi Marceline anaendeleza moto ule ule yani. Au umeona tofauti mpaka sasa hivi au umeona kabisa simulizi inaendelea ile ile? Dondosha comment yako hapo chini. Tukutane katika sehemu ijayo.